Alright, mtazamaji wa SNS, tupo hapa leo ukumbi wa Mwalimu Nyerere Posta tukishuhudia basi Miss Tanzania akikabidhiwa bendera kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano ya dunia nchini China. Niko na Basilla, alikuwa Miss lakini vile vile ndo mwandaji wa mashindano ya mwaka 2018. Mambo?
Poa.
Mzima kwanza.
Mzima kabisa.
Kwanza hongera kwa hatua uliofikia mpaka leo Miss Tanzania anaenda kushiriki kwenye michuano mikubwa kabisa ya dunia. Hii inakufanya ujisikiaje kwanza?
Wow, yani najisikia furaha sana, namshukuru Mungu, nawashukuru Watanzania, nawashukuru waandishi wa habari kwa support kubwa mliotupa, nawashukuru wadhamini wetu Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia taasisi zake za Tanzania Tourist Board, Tanzania Forest Reserve, TANAPA, Ngorongoro, wote nawashukuru sana.
Okay. Eliza anaenda kushiriki michuano ya dunia, ni michuano mikubwa sana, michuano ambayo Tanzania tumekuwa tunafeli sana mara zote tukienda tufanye vizuri sana. Unamwona wapi Eliza katika michuano hii?
Kwanza napenda nirekebishe mtazamo, pengine nielimishe tu, sio wewe peke yako, hata wale wote ambao wanasema kwamba tumekuwa tukifanya vizuri. Tumekuwa tukifanya vizuri sana. Unajua Miss World sio tu kubeba lile taji. Of course taji tunalitaka, kila nchi inataka. Lakini ni Miss World, kabla ya Miss World kuna mashindano mengi sana huku chini ambayo na yenyewe yanaipa mileage nchi. Kuna mashindano ya Beauty with a Purpose ambayo kwa Tanzania tumekuwa tuna record nzuri sana kwa warembo wetu ambao wanashiriki. Beauty with a Purpose ni kufanya kazi za jamii. Kwa hiyo yale pia yanaenda kushindanishwa. Kuna Miss Photogenic, kuna Miss, kuna talent, kuna multimedia, yani kuna mashindano mengi mengi sana. Lakini na ile uwakilishi mzima wa mrembo wetu anavyowakilisha nchi yetu na yenyewe ni kitu kikubwa sana ambacho imekuwa ikifanyika toka mwaka 94 mpaka sisi wengine tukaenda na mpaka sasa hivi. Lakini pia hatutasahau 2005 ambapo tulipata Miss kubeba taji la Afrika. Sio taji dogo sana, kwa sababu 10 bora yenyewe kuipata sio kitu kidogo, lakini tukaenda mbali zaidi tukapata top 5. Kwa hiyo kwa Tanzania toka wakati wanaandaa kina Uncle Hashim walijitahidi kwa kadri ya uwezo wao. Hata hiyo top 5 tumepata chini ya umiliki wao. Hata mimi nimeshinda Miss Tanzania na kuwakilisha nchi chini ya uongozi wao wa nani. Kwa hiyo na mimi nimechukua hichi kijiti kurudisha ile nguvu mpya ambapo hapa katikati ilikuwa imepotea, wote tunajua hivyo, na kitu kikubwa kama hiki kikawa kimepotea mvuto. Kwa hiyo tumeanza upya, mimi nasema tumeanza mpya lakini kwa nguvu kubwa sana. Na tunashukuru Mungu, tasnia ya urembo ya Miss Tanzania specifically ina wapenzi wengi, lakini pia ina interest ya serikali, ina interest ya serikali yetu, kwa sababu Miss Tanzania, imagine neno Tanzania anabeba nchi, anakuwa balozi, lakini pia anaenda kushiriki katika mashindano ya dunia, ni mwakilishi, ni balozi kamili. Na ndio maana leo tunashuhudia anakabidhiwa bendera na Mheshimiwa Waziri kama mwakilishi wa taifa letu.
Nice. Mheshimiwa Waziri leo wakati akimkabidhi bendera Eliza ameongea kwamba anahitaji kuona mafanikio ya bendera hii. Nyinyi kama waandaji mna play part gani kuhakikisha basi Eliza anakuwa na uwakilishi mzuri kabisa?
Well, sisi tuna part yetu kubwa, kuna part ya Eliza yeye na kuna part ya waandaaji wenyewe. Sisi part yetu kubwa haswa apart from kuandaa mashindano ni kumwandaa Elizabeth. Elizabeth anatakiwa aandaliwe kama warembo wengine wa nchi zote katika sections mbalimbali ambayo ni vipengele vya mashindano mazima. Mavazi yake, ataenda kule mwezi mzima, tumemwandalia wardrobe ya mwezi mzima, akienda kule awe na vaji, anabadilisha nguo, anavalisha, kwa sababu imagine yeye ni Tanzania, so queen anaenda kule anavalia, akifika tu pale mnavalishwa sash ya nchi yako na mnakuwa identified, hi Tanzania, hi Canada, ndio tulikuwa tunaitana hivi, kwa sababu mko zaidi ya wasichana 100. Kukumbuka majina la moja moja ni nyinyi tu mtakaokuwa kwenye makundi wale wa kumi kumi, mtakuwa mnakumbukana majina zaidi, lakini wengine ni nchi zaidi mpaka last days. So kumwandaa yeye pia psychologically, How to walk, how to talk, how to present herself, how to interact with other beauty queens. That's all part of the competition ya Miss World. Kwa hiyo tumemwandaa hivyo kamilifu, lakini pia with her project ya wanaita BWAP, Beauty with a Purpose Project, ambayo Queen ana project nzuri sana, sitaki kusema hapa tujue tukaibiwa huko nchi za jirani na mtu mwingine akaenda akachukua yakatokea kama ambayo tumekuwa tukisikia. So she has a beautiful project, inabidi na yenyewe mnaiandaa, mnaidocument aweze kwenda kurepresent. Lakini kikubwa zaidi nimejitutumua, Queen tunampa Tanzanite. Wow. Yes. Kila mrembo anapoenda Miss World anatakiwa apeleke zawadi kutoka nchini kwake. Tumekuwa tukipewa benzi yangu, nilipewa picha ya tingatinga, kuna vinyago, ni vizuri. Lakini anaipeleka kwenye Miss World. Tanzania umeleta nini? Kinyago. Australia umeleta nini? Teddy bear. Wakati wangu nazungumzia Uingereza alileta jersey, nadhani jersey ya mchezaji mpira, zinakuwa auctioned. Sisi tunampa Tanzanite.
Tanzania umeleta nini? Tanzanite. So kinyago ni kizuri, lakini tuna vitu vya thamani zaidi vya ku represent Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tunapigana. This is all just for our country. Yes, kwamba apeleke Tanzanite, at least itaendelea kuitangaza Tanzanite, lakini pia itampa yeye mileage kwamba ataonekana mtu katika watu. Yeah.
Safi, umezungumza Tanzanite na naamini ni madini ambayo pekee yanapatikana Tanzania, yataleta uwakilishi mzuri vile vile. Labda nadhani hii ndo mara ya kwanza inafanyika, si ndo manake?
Mara ya kwanza ilitolewa na kampuni ya migodi. It was wakati wa Nancy Sumari. Sisi ni mara ya kwanza sisi binafsi, mimi kama Basilla nampa hiyo apeleke kule. Yeah.
Na unazungumziaje, kwa sababu naamini mpaka umefika hapa ni mafanikio makubwa sana, unastahili pongezi. Mashindano kama waziri alivyozungumza alikuwa amekufa, umekuja kuyafufua, lakini kuliibuka tena watu walikuwa na criticize and other stuffs. Rai kwa watu ambao walikuwa wanakuletea changamoto naweza kusema.
Yeah. Well, those things mimi nazichukulia positive, unajua eh? Kitu kikubwa kama hiki hakikosi. We inakuwaje wewe usifiwe tu, hakuna mtu yani umeelewa? Umesema kuna watu wa aina mbalimbali. Kuna watu wana sababu mbalimbali, kuna watu wana interest mbalimbali. Kwa hiyo wapate uhuru wao nao wananii, lakini pia ukweli nao unaonekana na kizuri nacho kinajiona. Sisi hatuwezi kutumia nguvu kubwa kupambana na negativity. Sisi tuna focus, tuna appreciate support tunayopata. Waandishi wa habari, nikikuonyesha messages ambazo sijazidelete kutoka kwa waandishi wa habari, hata hizi sasa hivi hizi online what should I say, digital online press. Yani ndo naamka kila siku na nguvu na kama sifa, yani kama yani inanipa sifa like I have to do more, I have to do this. No, namshukuru sana Mungu. We have all the support. Kwa hiyo wacha na wao, kuna labda kuna vitu vyao wapate na wao kupumua kufanya hivyo. So kila mtu ana uhuru.
Yeah, basi mimi nashukuru kwa time yako. Labda kuna chochote kile unataka kushare na sisi hapa ambacho ulipenda labda kama ungepata time kukiongea.
Mi nawashukuru sana. Mimi ninaangaliaga sana nani yenu, channel yenu ya Simulizi na Sauti.
Na sauti.
It's very impressive. Tunapata na taarifa mbalimbali. Kwa hiyo muendelee nataka kuambia Watanzania, especially kwa hii ya Miss ya Queen, nimzungumzie kwanza Queen. Tumpe support ya kutosha. Ikitokea platform za kupiga kura, tuamke tu tupige, tusiwe wazito. Unaweza uka like picha yake tu umemsupport. Sasa hivi kuna application inaitwa Mopstar. Wanapata na Miss World ambayo yenyewe ni specific kwa ajili ya kuwapigia kura warembo wote duniani, ambao nchi zote wameshahamasika wanawapigia warembo wao. Kwa hiyo na sisi kutumia platform ya Simulizi na Sauti na wasii wapenzi na wapenzi wa Tanzania, wapenzi wa wadau wa urembo, tumpigie kura, tumpe support. Lakini pia coming back to mashindano ya Miss Tanzania, tunakaribisha mawakala. Sisi tumekuwa tukifanya transparency na ndio ni moja ya kitu ambacho imetufanya tumeweza kufanikiwa. Kila Mtanzania ana fursa, anajisikia. Mimi natoa fursa kwa Watanzania wote kushiriki, sio kupeana ndugu nani, hapana. Watu waombe, watume barua at www.misstanzania.co.tz. Kama unajisikia wewe mimi nafaa kuwa wakala wa mkoa fulani, wewe tuandike tu barua.
Okay. Basilla, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante, na pia muendelee kufuatilia akaunti ya New Miss Tanzania kupata updates zote kuhusiana na mashindano ya Miss Tanzania.
Okay. I wish you guys all the best na mimi mtatuwakilisha vyema kabisa katika mashindano ya dunia.
Thank you, thank you.
Alright, nilikuwa nazungumza na Basilla, mimi naitwa Chris Favors SNS.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.